Kwa taarifa tu ni kwamba hamfanyi kazi bure, yaani hamfanyi kazi ambayo hamtaona matunda yake. Just imagine, huwa najiuliza sana mimi kwamba huwa kila nikifikiria kuquit huwa najiuliza swali moja muhimu sana, nani afanye? Nikifikiria kuquit nasema Nyerere angequit ama Mandela angequit ama watu wote waliogundua ugunduzi mbalimbali duniani ambao zimeleta peace na wonders kama teknolojia za umeme, ndege, kama wangequit. Sasa mnaweza mkafikiri kelele zenu, sauti zenu hazisikiki, lakini zinasikika kuliko za bunge. Leo nimeona Boni tu ameposti kitu, amesema kati ya nyimbo aliyotoa Nay ama bunge la Jamhuri ya, sijui kama Maria umeona bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungependa kusikiliza nini?
Ndio.
Nikawa na follow zile comment na mimi nilifanya meme comment kidogo pale, lakini unaweza ukajua kwamba watu wanafuatilia na watu wanaona. Katika transformation yoyote maneno ndo seeds, maneno ndo mbegu. Katika transformation yoyote ile maneno ndo mbegu. Na of course biblically Mungu aliumba ulimwengu kwa maneno. Iwe nuru. Mungu akasema nimfanye binadamu kwa mfano wangu. Mungu akaona ni vyema. Kwa hiyo ukitafakari katika msingi wa Torati ambao Waislamu na Wakristo wanaamini, Mungu kuna vitu alikuwa havijui. Sasa Mungu akaumba mchana ikawa usiku, Mungu akatulia. Sasa Mungu akaona ni vyema, akaita bla, akaita daylight mchana, akaita hiyo usiku, ikawa siku labda ya kwanza. Mungu akasema, Mungu akasema. Angekuwa anavijua vile vitu, asingekuwa anaona vyema baada ya kuviona. Angekuwa aliviona vyema kabla hajaviona, lakini alitamka ikawa. Na hiyo ndo image anasema, na Mungu akasema tumfanye binadamu kwa mfano wetu. Sasa mfano hapa wa Mungu huwa sio mwili. Mfano wa Mungu huwa ni spirit na kauli, na kauli. Na ndio maana baada ya binadamu kumfanywa kwa mfano wa Mungu, baadaye Mungu akauvalisha mwili, akauvalisha ule mfano wake mwili, ili sasa binadamu aweze kufanya kazi katika ulimwengu wa ardhi hii. Ndio sababu ukisoma kwa mfano kwenye Torati pale Agano la Mwanzo, kwa mtu ambaye utafikiri unaweza ukasema mbona Mungu amejikoroga, amemuumba hapa tena mtu afu tena anakuja kumuumba hapa. Sasa Mungu akafinyanga udongo akaupulizia pumzi iliyo hai, ambao ni pumzi iliyo hai, that's a spirit. Huo ndo mfano wa Mungu, kwamba Mungu ni roho, kwa hiyo na binadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Kwa hiyo kuna mambo leo mnaongea, mnafanya, mnasema, as long as mnaongea wema na mna keep talking, mnasema, mnaonya, mnafundisha, mnatahadharisha, wala msijisikie kuwa disappointed, kwa sababu unaona watu wanaona matatizo yalivyo magumu nchini, wanaona frustration, wanaona mismanagement ya issues, wanaona lack of leadership kwenye kupursue certain important matters in the countries. Unakuwa confused. Yaani mimi Maria, ungeniona hapa nilipo madawa ya usingizi ambayo nimeshajaribu kuyatumia tumia ni makopo mengi kweli. Yaani nikiyauza Ningeweza kuyatapika afu niyapange niyauze, ningepata hela nyingi sana. Na kuna saa unakaa unafikiria, una kama you get mad kwamba mbona mambo yako hivi, mbona watu wanaonewa. Mimi mtu mmoja juzi alinitumia message anaonewa somewhere, alafu baadaye nikampigia, kumpigia akakata simu, alafu akanipelekea message akasema, mheshimiwa, simu yako inaweza ikiwa inasikilizwa bana, watajua mimi ndo nimekuambia. Nikamuuliza, wewe umeniambia unavyoonea unavyoteswa, mimi nimesikia sympathy, nataka ni tufanye mobilization ya umma upige kelele on your behalf, and then unasema kwamba wakijua unaongea na mimi watakupa shida. Ndio nikakumbuka ule mfano wa ule mtu kule Bariadi kule Simiyu. Yule bwana anasema TAKUKURU alikuwa wanamuonea ama anatafuta na TAKUKURU, akakimbia porini kujinyonga ili asikamatwe na watoto wake, kwa sababu aliogopa akikamatwa na watoto wake, akikamatwa akapelekwa jela, watoto wake wataishi na nani? Angalia hiyo madness, yaani mtu anakimbia asikamatwe, asiende jela, anasema anaonewa, alafu anasema aliona akikamatwa watoto wake wataishi na nani, alafu anajiua. Sasa hiyo niliikumbuka leo baada ya kuona mtu amenitumia message na mambo yake anavyoonewa, amezulumiwa vitu vingi, worth 700 millions. Amezulumiwa na huyo mtu amemjibu dry, amemwambia this government belongs to our, yani the government belongs to us now. Huwezi kwenda mahali popote, huwezi kwenda mahakamani, huwezi kwenda polisi, huwezi kwenda mahali popote. Sasa una society ambayo inateseka sana, inaumia sana. Katika watu 10 Tanzania, watu 8 ama 7 wameshafika kwenye tipping point. Level ambayo inasubiriwa ni level ya kuignore fear, ni level ya kuignore fear. Na wasiwasi wangu mkubwa sio kwamba huu ujinga unaoendelea hautakuwa frustrated. Wasiwasi wangu ni kwamba huu ujinga utakuwa unaweza ukawa frustrated vibaya. Yaani vibaya maana yake nini? Yaani maana kama CCM hawaoni kuna haja ya kuruhusu mabadiliko kwa hiari, wakiona hawaoni haja ya kuruhusu mabadiliko kwa hiari, watu wakija kuyatafuta mabadiliko kwa nguvu, CCM watakuwa wameseti standard mpya katika nchi ya kwamba changes haziwezekani bila nguvu. Na ukiseti hiyo standard na hiyo spirit ika cross all over the country, maana yake unakuwa umetengeneza taifa la fujo. Asa ulitarajia watu wa usalama wa taifa waone kwamba things will never remain the same. Will never remain the same, Maria, I can guarantee you, na sioni mbali, sioni mbali kabisa. Sasa una nani wa kuona haya mambo? Lakini iko hivi, kuna wakati Mungu huwa ana blind understand. Yani ukitaka kujua wakati gani ukombozi umekaribia biblically, mimi naongea kama Mkristo, ni pale watu ambapo huwa wanashindwa kuona maarifa. Yaani ukiona tu unashindwa kuanza kuona maarifa, maana yake umepigwa divine blindness kama aliyopigwa nao Farao, mpaka Misri inakaribia kuteketea, mpaka mzao wa kwanza wa kila familia ya Egyptian anafariki, nchi nzima inapigwa chawa, maji yanageuka damu, bado alikuwa na arrogance mpaka wapambe zake wakamwambia, bwana, waachie hawa Waebrania waondoke hawa. Lakini hata walivyoondoka bado aliendelea kuwafuatilia, na ilikuwa ndo mwisho wa jeshi la Egypt. Sasa divine blindness huwa mnasema mbona jambo hili hawalioni hawa? Na wakikaa kwenye vikao wana vikao wanapanga, na kwa sababu sasa kuna blind hiyo divine blindness. Sasa ripoti ya kikosi kazi imetoka, tufanyeje?
Okay, tumtume Zitto atetee, alafu tuite vyama 14 sajili vipe posho, vyama 14 vipewe posho, alafu natolea mfano Nape ongea na watu wa Tailiso, alafu tutafute shehe mmoja Dar es Salaam wa Sekandi, tumtafute Malasusa katika ibada moja atoe statement. Natolea mfano jamani, simaanisha watu wanaweza, natolea mfano Malasusa atoe statement, tutafute labda na mchungaji Fupe yule alikuwa bunge la katiba naye aishu state.
Ndio,
Na ukitaka kujua ni strategy, ni kwamba unashangaa chombo cha habari akina namba ya huyo mchungaji na for the last time kimemuona miaka 15 iliyopita, lakini ghafla mchungaji anapatikana kwenye kipindi fulani cha redio asubuhi kwamba tukimtafuta mchungaji Fupe ama Askofu Malasusa alikuwa na haya ya kusema. Alafu asubuhi unaona media ziko prepared, utaona Raia Mwema, utaona Habari Leo, utaona Mwananchi, kwamba sasa kwa watu ambao wajui siasa wanajua ni mambo yametokea. Kwa sisi tunaojua hizi corridors zinavyo operate na spinning, na Maria unafahamu sababu ni media strategist, unajua kabisa vitu vimetengenezwa.
ndio, ndio,
Hata hiyo ni blindness, ni blindness. Kwa mfano wanasema tukivitoa vyama 14 viende kutoa statement vitaonekana Chadema inapigwa vita. Angalia blindness ilivyokuwa, kumbe una simenti wananchi kuamini chama kimoja. Nafikiri baada ya ripoti ya kikosi kazi, Maria, utakubaliana na mimi, na baada ya ripoti na vyama vile 14 na ujinga ujinga mwingi uliofanywa na ofisi ya msajili, utakubaliana na mimi wananchi kila anayeongea hapa aoni hope kwa chama chochote cha siasa nchini isipokuwa Chadema. Sijui kama umenoti hicho kitu.
kweli. Yes, yes, it's true.
Na hii kazi kimsingi hata tukiwasanua hapa navyowasanua hivi hapa, si wanasikia hizi, wanasikia bado hawezi kufanya kitu cha maana kwa sababu wana upofu wa kiungu. Yani bado hawezi yani bado hawezi kufanya kitu cha maana. Sasa watu wasiwe na wasiwasi na wasiwe na malengo ya kuona kitu wanachokipigania kesho, ila wawe na malengo ya kutokukata tamaa katika hii process no matter what. Ungemuuliza mtu aliyeishi 1960, 61, 62 ama 50s, 40s America, wakati Martin Luther alikufa 1960 there, yeah? Ungewauliza wakina Rosa Parks, ukawauliza wakina Jesse Jackson kipindi kile wanafanya struggle, ukauliza wakina Malcolm wangekuwa ni wako hai, kwamba kuna siku itafika eti Marekani inaweza ikawa na judge wa Supreme Court mweusi, Marekani ikawa na watu wanakwenda mwezini weusi, Marekani ikawa na
Ndio. Black president.
rais mweusi, Marekani ikawa na staff wa State House 50% weusi, Marekani ikawa na waziri wa mambo ya ulinzi wa nchi a black person. Ungewauliza wale watu those days kwamba kuna bomba la maji ya kunywa la mtu mweusi na mtu mweupe, kwamba kuna kituo cha kupandia basi cha mtu mweusi na mtu mweupe, kwamba ukipanda basi mtu mweusi alafu mweupe akaja unatakiwa kusimama, kwamba kuna shule za blacks and whites and only whites, na kwamba vyuo vikuu, kuna vyuo vikuu vilikuwa ni only whites. Ungewauliza waliokuwa wanafanya ile struggle kipindi kile, na kulikuwa kuna teknolojia ya kusambaza taarifa na magazeti, media ilikuwa ownership ya media yote ilikuwa controlled na managed na white supremacy. Kuna ambao hawakuona hope, na ndio maana kuna wengine walisell cause.
Same to South Africa, wakati Mandela ana struggle, ungemwambia Mandela kwamba siku moja Kaburu atasurrender, alafu Afrika Kusini at some point iwe na ministers wote almost blacks, iwe na bunge, iwe na speaker, naibu speaker, mkuu wa majeshi, waziri sijui wa ulinzi na nini, wana control mipaka yao, na wametoka sasa kwenye uchaguzi mara tatu sasa, Mbeki baada ya Mandela, alafu Zuma, alafu nani huyu Ramaphosa. Ungewaambia watu those days kwamba kuna siku situation itakuwa hiyo, wangekataa. Lakini kwa nini imefika hapa tulipofika? Amesema Bishop Mpemba vizuri sana, fumbua macho. Ili mambo yatokee lazima yasababishwe. Sisi tunachukua challenge nyingi sana za Chadema kabisa, hata wimbo wa Nei tumeusikiliza, tunachukua nyimbo nyingi sana, kile kipande tu pale vyama vya upinzani na tumekichukua, naona kamati kuu tunakijadili tunafanya nini, lakini niwahakikishie tu kwamba kuna commitment kubwa sana ya viongozi wa Chadema ya kuonyesha kwamba nchi haiwi ya kijinga kabisa, na tunafahamu watu wamecompromise, tunafahamu watu wako kwenye payroll, watu wanalipwa, wamenunuliwa magari, watu wanalipiwa ofisi, watu wake zao wameajiriwa, na wanaambiwa pretend hivi, pretend hivi. Tunafahamu. Kwa hiyo kwamba Chadema ni chama pekee ambacho kime stand tall, ni kweli, na hiyo tunataka kuichukua kama kielelezo muhimu sana katika ukombozi wa nchi. Lakini hapa kila mtu ananisikiliza, usiishie tu Maria Space, anzisha group la watu watano, watu wawili, watu sita, watu saba. Ongea na baba yako, ongea na mke wako, ongea na mume wako. Tubadilishe language ya vijiweni, tubadilishe language ya kwenye magrupu. Complain. Sasa watu wanasema sasa, ukiona kwenye Twitter, sasa wewe nyie kazi yenu ni kulaumu tu, toeni solution. Actually solution pekee ya kufanya ya Tanzania ni kufanya overall. Kwa solution tunaoitafuta ni kutoa CCM madarakani na washirika zake zote na watoto wake wote wa kambo. Sasa hivi watoto wa kambo wengi wako 15. Ana watoto wa kambo wengi vidogo vidogo, vingine amezaa huko nje vingi vingi. Ana vitoto vya kambo kibao CCM sasa hivi. Kwa hiyo our main agenda ni kuwatoa CCM madarakani. Yeah, solution kwamba leta sasa solution yeye, mnaongea tu mnapiga kelele. Wewe shangaa, toa solution. Naona wanaandika. Tuna solution sisi tunayo na tunataka kuitoa, kuwatoa CCM madarakani pamoja na watoto wao wote wa kambo. Vyama vidogo vidogo vyote hivi, vishemeji vyao vyote piga pembeni kabisa huko. Kwa sababu kwa miaka zaidi ya 60 wameshindwa. Sasa sisi tuendelee kuongea bila kukata tamaa, tuendelee kutiana moyo. Mmoja wetu akipata jambo tuwe ni wote tumepata, tutiane matumaini, kutumia hizi social media kuretweet mambo ya msingi. Maria, nilikuwa naitafuta hiyo Twitter. Kuna nilikuwa nataka nitoe mfano wa hiyo Twitter moja hapa ya dada mmoja huwa ana tweet tu vitu fulani hivi. Nilikuwa nataka nionyeshe kwamba nionyeshe ni kitu gani ambacho nilikuwa nakiongelea. Sasa nimeikosa. Unaona mambo ya msingi yanaposhindwa kupata maana against mambo ya kijinga, niliongea pale mwanzo sana, lakini kama kila mtu ni kuretweet, na saa ingine kweli sio kwamba mtu retweet ama hayuko concerned kwa sababu ana chuki ama aone umuhimu. Kuna mambo mengi ya maisha. Kuna watu kukimbizana na bili, kukimbizana na ndoo ya maji hapo dao, kukimbizana na mshumaa na kibatari kuwasha umeme. Kuna watu kukimbizana na utilities. Kuna maisha kwenye situation kama hiyo, maisha ni magumu. Lakini saa ingine tunakumbushana, unamfuata mtu kabisa inbox, kwa mfano unampelekea inbox, unamwambia bwana, hii issue ni kubwa, let's share, kwa sababu hakuna itifaki. Kuna watu unasikia usitutituti kila mara bana, kwa sababu mheshimiwa bana, nyinyi watu wakubwa wakubwa msitutituti kila mara, jaribuni kwenda polepole ili hakuna protocol kwenye, huwezi kuwa na itifaki wakati watu wananyongwa, huwezi kuwa na itifaki wakati watu wananyang'anywa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa, yani hiyo ni ujinga, sorry.
Yani huwezi eti mimi nataka kutweet mara moja ama mara mbili kwa mwezi. Kuna mtu ananyongwa leo. Yani kwamba itifaki kwamba your protocol is bigger than human rights, kwamba your protocol is bigger than someone's lives. Mimi naamkaga usiku hapa nikishika simu, na siku hizi naambiwa weka simu huko chini sebuleni. Nikishika simu tu mimi nikikuta kuna kitu chochote hapo hapo sichelewi, kwa sababu neno moja linaweza likatoa ahueni, likasambazwa, likapata feelings, likasaidia. Sasa tusiwe na itifaki katika kufight human right, tusiwe na itifaki katika kupursue cause. Sasa mheshimiwa, leo umeongea huko tena na huku unaongea tako, sasa hivi wewe mahali ulipofika uongee mara moja moja. Yaani mimi sio mara moja moja, kama siumwi na kuna issue nimeikuta ya kusema inahusu kuokoa maisha ya watu, ya kufanya mahabusu wawe salama, ya kufanya biashara ziwe salama, tutaendelea kuongea. Kwa tusiwe na itifaki kabisa ya kushare taarifa, ya kushare busara, ya kushare vitu mbalimbali kuhusu maisha ambayo tunayapigania katika nchi yetu. Niwaambie tutafika salama, lakini pengine tutafika tukiwa tumechoka choka kidogo, lakini kufika tutafika. Kufika tutafika. Mimi kuna wakati naanza biashara, babangu alikuwa ananiambia sema alikuwa ananiambia cha moto utakiona lakini hautakufa. Akwambia cha moto utakiona lakini moto tutakiona, na tuendelea kukiona kwa cha moto tuendelea kukiona, lakini hatutaendelea kusema tufanye ushirika wa haki. Mwaura, nimekusikia sana. Ashura, nilipata briefing yako kutoka kwa Damaria, na nafikiri na mzungumzaji mwingine aliongea hapa, aliongelea concern ya kufanya ya chama chetu kufanya ushirika. Tutafanya ushirika na watu ambao sio wana vyeti vya usajili. Tutafanya ushirika wa dhati na watu wenye dhamira ya dhati. Nilisema mwanzo kwamba kuna vyama vina usajili vina leseni ya kufanya kazi za siasa, lakini mioyo yao ina leseni ya kufanya kazi za Samia. Hivyo tutaendelea kuvitandika tu. Tutaendelea sasa nyewe wapinzani kwa wapinzani mnagombana, hamna cha mpinzani kwa wapinzani kwa wapinzani hawagombani, hamna. Wapinzani kwa wapinzani, yani hapa askofu akivaa kanzu afu akaweka kisu kwenye kanzu, tutasema tu askofu akivaa hiyo kanzu ndani yake kuna kisu. Kwa hiyo tutaendelea wanaotaka ushirika wa dhati tutafanya nao ushirika, na chama chetu kiko wazi kwa jambo hilo, lakini wale ambao tunawashtukia tutakaa nao vikao barazani, alafu sebuleni tunaweza tukaingia wachache. Nashukuru sana.